NCCR-MAGEUZI. Unafahamu kwamba Boniface Mwabukusi aliandaa mkutano wa hadhara. Alivyoandaa ule mkutano wa hadhara, kwenye mkutano huo zilipigwa nyimbo za Chadema. Naomba nirudie unisikilize vizuri.
Ehe.
Boniface Mwabukusi aliandaa mkutano taka kuzungumza na wananchi, lakini alitumia mwamvuli kumradhi wa NCCR-MAGEUZI.
Mageuzi,
Sasa alifanya mazungumzo na mwandishi msomi Korumba Lebawas kuhusiana na mkutano huo. Sasa baadaye taarifa ikatoka ya kwamba Chadema wamezuia mkutano wao. Kumbe wanachadema wameenda kuzuia mkutano kwa sababu mkutano sio wao, ni wa NCCR-MAGEUZI, lakini kwenye mkutano huo zimepigwa nyimbo za Chadema.
Ndio.
Basi mkutano ule ukazuiliwa na alisikika Mwabukusi akisema basi karibuni nyumbani kwangu pia tutafanya mkutano huo. Umenifahamu vizuri?
Mm.
Hiyo ikanisukuma kumtafuta makamu mwenyekiti wa NCCR-MAGEUZI na mzungumzia Joseph Selasini ambaye nimezungumza naye kwa njia ya simu asubuhi ya leo kuhusiana na mkutano huo. Awali nikukumbushe ya kwamba Boniface Mwabukusi ni mwanachama wa NCCR-MAGEUZI, mwanachama wa kawaida.
Mm.
mwanaharakati pamoja na mwanasheria.
Kwenye mwanaharakati sina uhakika, ila kwenye mwanasheria nina uhakika.
Ndio.
Lakini pia Boniface Mwabukusi aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa NCCR-MAGEUZI.
Mm.
Na baada ya kile kijiti ambacho kilitupwa na Jongoo wakati ule cha ule mgogoro ambapo ndani yake pia James Mbatia alikuwemo, kilivyotupwa kile kijiti naye akatupwa na kile kijiti akabaki kuwa mwanachama wa kawaida.
Mm.
Nataka umsikilize Selasini anaongea, huyu hapa, msikilize sasa hivi anaongea nini kuhusiana na mkutano ule wa Mwabukusi. Makamu mwenyekiti, karibu.
Habari asubuhi. Ninashukuru kwa swali uliloniuliza. Ninachoweza kusema tu ni kwamba jimbo la Busekelo halina viongozi wa chama cha NCCR-MAGEUZI ngazi ya wilaya, na kwa sababu hiyo mkutano uliofanyika Kandete haukuandaliwa na NCCR-MAGEUZI. Tumesikia katika vyombo vya habari na tumeshakanusha kwamba sisi hatuhusiki na huo mkutano. Wanaohusika na huo mkutano nadhani wanafahamika, kwa hiyo wanaweza wakaulizwa zaidi, lakini kuhusu chama cha NCCR-MAGEUZI sio mkutano wetu, hatuufahamu. Na kutokana na hiyo sintofahamu tumetoa maelekezo kwamba kuanzia sasa ili kuondoa hali hiyo ya watu kuamua kujichukulia nafasi ambazo si zao na kujitangazia mikutano na nini, kiongozi yote wa NCCR-MAGEUZI akidhamiria kufanya mkutano basi lazima atoe taarifa kwa katibu mkuu na katibu mkuu ajue kwamba hilo linaendelea na atoe idhini ili kuondoa hiyo sintofahamu. Asante Richard, nakushukuru.
Miongoni mwa mambo ambayo huwa yananichanganya ni kwa nini ndani ya hivi vyama watu wanashindwa kufuata protocol.
Mm.
Kwa mfano, Boniface Mwabukusi ni mwanachama wa kawaida. Je, mwanachama wa kawaida ana haki ya kuandaa mkutano yeye binafsi au wanaashiria kuamudu viongozi wao?
Hapana.
Mimi sijai kuunga haya mkono haya masuala ya hovyo ya namna hii.
Mm. Mwanachama wa kawaida binafsi naweza nikasema kwamba anaweza kuandaa, lakini mpaka pia apitishe, yani kwamba awape taarifa wa viongozi wake, awape taarifa wengine, ndipo ambapo ruhusa inatoka, kwa sababu haiwezekani eti mtu from nowhere tu kaenda kujifanyia wewe kama wewe mwanachama tu wa kawaida.
Kwa hiyo naweza nikaandaa mkutano lakini nikapeleka ajenda kwenye uongozi, uongozi ukaruhusu kaandaeni mkutano.
Hapana, unaweza ukafanya endapo lazima ukaambia kabisa, mkadiscuss. Yeah.
Nikifanya mimi na uongozi haufahamu tafsiri yake nini
Hapana, hilo nayo inakwenda inaleta tatizo kubwa sana, kwa sababu unaweza kazungumza kitu cha aina yoyote ile ikaleta tafsiri mbaya sana ya chama kwa ujumla, kwa sababu ni wao pia watakuwa hawafahamu kitu cha aina yoyote ile, lakini wakiwa wanafahamu wao wenyewe pia watakuwa ni ulinzi kwa kweli, hata kuweza kulinda kweli.
ya chama ya
Hapa pengine labda aliteleza hata kusema 1 2 3, lakini leo hii ukifanya wewe kama wewe binafsi hujashirikisha watu wengine, inaleta taswira mbaya. Ukikosea tu changamoto itakuwa ni kubwa sana.
Kitu kingine, ile ni taasisi.
Mm.
Ya, kwa hiyo mi naamini kwamba kwa mtu tu kufanya kitu
Mm.
pasipo taasisi kujua
pasipo taasisi kujua, mi siamini kama kuna nani, sio sawa.
ni sawa.
Mm.
Mshanielewa?
Mm.
Sio sawa kwa sababu taasisi ndo unayeenda kuizungumzia.
Ndio.
Ukienda kuizungumzia taasisi, sisi ndo tunatakiwa, yani taasisi ndo inatakiwa ikupe vitu gani vya kuongea.
Maana yake kitakacho kikileta madhara au matokeo yoyote tulichozungumza
Ehe, yes, inakuja
Impact inakuja kwenye taasisi.
kinakuja kwenye taasisi, na ndio maana kupiga nyimbo za Chadema kwenye mkutano wa NCCR,
kwenye taasisi, yes.
Mm.
yani kwenye mkutano wa Mwabukusi ambao NCCR hawafahamu,
Mm.
Mm.
watu wamehitaji NCCR kupiga nyimbo za Chadema kwenye mkutano wao. Gad Muya,
Ndio.
Mm-hmm.
karibu.
Kwa maana tayari iko hivi.
Asante. Na hapa kuna kitu kimoja naweza nikasema. Uwepo wa changamoto hizi ambazo tunaziona, kwa mfano kama kufanyika mkutano bila taarifa, mkanganyiko unakuja baadaye, sijui zimetumika nyimbo za kitu fulani, inaonekana uongozi pia haufanyi kazi kama inavyotakiwa, uongozi wa chama.
Uongozi wa wapi?
Kivipi?
Wa
Kivipi yani
Kwa sababu
NCCR. Hapo uongozi wa NCCR unausikeje?
umesema mkutano ulikuwa unafanyika hautambuliki na chama.
Hautambuliki na chama.
Kibali cha polisi, jeshi la polisi, kwa sababu kila mkutano una lazima upate kibali kutoka, si ndio?
Ndio tunataka kuna kibali. Ndio tulitakiwa tujue kwamba je, Mwabukusi aliomba kibali polisi? Na pia utaratibu upoje wa mtu kuomba kibali? Mtu individual anaweza kaenda kuomba kibali ama mpaka taasisi?
Bila saini ya kiongozi yoyote.
Yaani mimi nikienda kuomba kibali kwamba Richard Ngaila naomba kibali, mimi natokea Global Publishers and General Enterprises Limited, naomba kibali cha kuandaa mkutano.
Kwa sababu kama aliomba yeye.
Au cha kuandaa tu tamasha tu.
Au Global wanaomba kibali cha kuandaa. Umeelewa scenario? Natokea Global naomba kibali au Global inaomba kibali.
Lakini
Ndio maana
Kuna
hapo pia
nikasema
mambo mawili. Kwa hiyo kama kule walimpa kibali, pia walifanya makosa. Kwa sababu ni nani anatakiwa kaombe kibali on behalf?
sababu ukienda kuomba
Maana
Ni
kibali,
ni mtendaji mkuu, ni taasisi kupitia katibu mkuu.
taasisi ndio iandike barua ya kwamba wewe chukua hii barua nenda nayo polisi, imegongwa muhuri.
ukienda kuomba kibali lazima uandike sababu, na kwenye sababu hapo ndo maana nikasema sisi tutazungumza, lakini tutazungumza,
Perfect. Na muhuri wa chama lazima uwepo, na barua isainiwe
Muhuri ya chama lazima uwepo.
umeelewa? Na
Yes.
na barua isainiwe na viongozi.
Ndio maana yake.
ndio maana nikasema inawezekana yeye yani katika kuomba kibali hakuenda kama yani kama mkutano wa chama. No, inawezekana alienda labda kama mwanaharakati au mwanasheria, ni vitu vingine tofauti kabisa.
Inaruhusiwa?
Ina
Umeelewa?
Inaruhusiwa mtu mmoja mmoja kuandaa mkutano?
kivipi yani?
Je, watu wangapi wanaweza wakaandaa mikutano wakatengeneza taharuki? Mtu mmoja kuandaa mkutano
Ndio maana nikasema tukiona hiyo barua jeshi la polisi, kwa sababu pale kilichotokea ni kwamba taarifa waliotupa juzi ni kwamba Chadema wao waliwapigia jeshi la polisi kwamba tunaomba mstopishe mkutano fulani, na jeshi la polisi likafanya nini?
na jeshi la polisi likazuia. Maana yake hawautambui.
Likazuia. That means no.
Maana yake hawatambui.
Kama walitoa kibali wasingezuia.
Asingezuia, angemwacha aendelee.
Sikilizeni point yangu. Yaani nyie mmedakia point kabla hata haijaisha.
Sawa.
Haya, imalize.
Sawa. Kilichopo ni kwamba kama waliomba kibali, maana yake inawezekana waliomba kibali kwa sababu pale kuna option mbili. Sawa, inawezekana chama yani waliomba kupitia chama, sawa, lakini hawa kutokana na wakaruhusu kutokana na chama kufanya nini? Kuomba. Lakini hawa baada ya kuona hiki chama mbona kama kinakuja katika milengo yetu, ndio maana wakaomba jeshi la polisi kufanya nini?
Hapana, wao wangeambiwa watu watoke
Lizuie.
Hapana.
Hapana, vipi sasa?
kwenye mlengo wa chama ambacho hakitaki
Ndio maana nikasema si nani
Hapana.
kutumika kutumia vitu vyao.
kati yetu hapa
Huwezi.
Huwezi ukaianisha hivyo yote.
nani kaona barua? Kati yetu hapa nani kaona hiyo barua?
Nani Gadmuya, mimi sijaona barua, si ndio?
Haitokei hivyo.
Lakini nimeongea na kiongozi wa juu wa chama cha NCCR Mageuzi.
Hakuna aliyeona, si ndio? NCCR Mageuzi.
Wao NCCR Mageuzi wanasema hawana huo mkutano. Na kawaida taasisi ndio inakuwa na taarifa kabla ya mtu.
Yes.
Mwabukusi
Ngoja sasa, twende taratibu.
Sikilize basi.
Anayeaminika, anayesikilizwa ni mwanachama au kiongozi?
Ni kiongozi.
Kiongozi.
Akija mgeni hapa, kwa mfano Global Publishing General Enterprises, atamchukua mfanyakazi au atamchukua mfanyakazi kiongozi?
Tuna uhakika gani kama ule
Kiongozi
Kiongozi.
Maana yake atakachokisema kiongozi amesema cha kampuni, si ndivyo?
mkutano ni wa chama?
Yeah, kabisa.
ndio maana yake.
Ndio maana tunasema hivi, ule mkutano alihojiwa na Global TV kwa Korumba Lebaba Salimhoji, na jana tumesikiliza au umesahau Swaiba?
Nakumbuka vizuri.
Akamhoji akamwambia, kwa nini umetumia mwamvuli wa NCCR Mageuzi? Yeye anasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo akaulizwa swali, wewe umeitisha mkutano kwa mwamvuli wa NCCR Mageuzi? Ndio, akajibu. Si ndio? Kwa nini mlipiga nyimbo za Chadema? Kwa sababu kwa hiyo kashakiri kwamba nimeitisha mkutano kwa mwamvuli wa NCCR Mageuzi ambapo NCCR hawautambui.
Sasa hapo umekuja kwenye pointi, kwenye kuomba kibali. Hapa sasa inabidi kuna vitu hivyo viwili. Kama mkutano ulikuwa unatambulika na jeshi la polisi, kwa sababu hauwezi kufanya mkutano bila jeshi la polisi kufahamu, si ndio? Huwezi kufanya mkutano wa hadhara bila jeshi la polisi kufahamu. Je, katika ile tunasema ombi, muhuri ulitoka wapi?
Ndio swali langu nikasema hivi, ndicho mwanzo ndio huku nisikiliza.
Umeelewa? Saini za viongozi ulitoka wapi?
Nikasema hivi,
Umeelewa?
Huyu ndo anababaika.
barua inayotokea kwenye taasisi itasainiwa na viongozi, hasa katibu mkuu kwa sababu ndio mtendaji mkuu, itagongwa na muhuri. Kwa hiyo jeshi la polisi ndio linatakiwa liseme yule bwana aliomba kibali.
Na kama aliomba kibali wakampatia, hiyo barua iliandikweje?
Ilikuwa vipi?
Umeshaelewa vizuri? Hapo ndipo ambapo nilikuwa nakupeleka wewe, wewe hutaki, unalazimisha huku.
Alafu ngoja nimuongezee Gedimuya kwamba kama kweli amepata barua kutoka polisi, sawa, polisi kulikuwa hakuna sababu tena kustopisha mkutano wake.
Kabisa.
Sio Kwa
Tumeelewa.
Kabisa, alikuwa hawana haja kwa sababu
sababu kama Chadema wao wamepiga simu kwamba anatumia yani anatumia nani ya image ya taasisi yao, ilikuwa ni kuambiwa tokeni kwenye mlengo wa taasisi ya watu wengine, bezini kile ambacho mmekiandikia barua.
Masai, sema naye bwana. Bas.
Yeah.
Kwa nini hao wasikilize kauli ya Chadema na sio NCCR?
Nani asikilize kauli ya Chadema?
Chadema si ndio alisema wanatumia nyimbo zetu?
Yeah, ni kwa sababu imetumika yao.
Unakumbuka title jana ambayo nilisema kwamba Chadema wamezuia mkutano wao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni kwamba kuna watu wakawa wanachukua mkutano kama wa Chadema,
Kama wa Chadema.
Yeah, kabisa, baada ya zile nyimbo.
sababu kuna watu walikusanyika kwa sababu walijua kwa Chadema mkutano.
Kwa sababu ya nyimbo zile.
Sasa sisi bado hatutokuwa na pointi nzuri ya moja kwa moja ya
Nimeongea na kiongozi mwingine wa NCCR. Ngoja.
Wewe ndo
Tunayo.
kuelewesha. No, ni ipi?
hauendi kwenye
Unasikia pointi ipo.
Ni ipi? Ni ipi?
Tunayo, point ipo.
Ina
Ni ipi?
pointi,
maana muda wote uelewi
No, no,
tunasubiri pointi
Swaiba.
no, no.
kwako kwa sababu
Yaani nyie subiri, huu mkutano uhalali wake uko wapi?
Ngoja kwanza. Hakuna uhalali kwa sababu gani?
ni hauna uhalali.
Kwa
Polisi wameuzuia.
Hiyo ndo point. Wamezuia.
Polisi inazuia.
polisi wamezuia kutokana na kauli ipi?
Ngoja. Taratibu basi Gad Muya.
Hawana barua tukwambie.
Gad Muya, polisi wanazuia mkutano usio halali. Maana yake kama polisi wamezuia, means sio halali.
Na hiyo sio halali.
Kwa hiyo
Basi kama mkutano ni halali, polisi basi wamewaonea watu.
kauli ya Chadema ya zuia mkutano wa NCCR, hiyo kauli je inakujaje?
Chadema.
Kama polisi wao ndo wamezuia.
Nimekuuliza wewe. Ndio tunasema kwamba kama Mwabukusi alikuwa na barua ya kufanya mkutano, polisi asingezuia.
Yeah, kabisa.
Tunaweza kuongea na Mwabukusi?
Mpigie simu hapo.
Sawa.
Wewe mpigie simu tuongee naye.
Mpigie.
Wakati huo nataka
Mpigie simu.
Hebu tufanye hivyo jamani.
30 makamu mwenyekiti NCCR anaendelea kuzungumza, tunaye hapa.
Yes.
Karibu sana. Mwabukusi ni nani ndani ya NCCR na ameitisha mkutano kama nani? Na vile vile mmesema nyinyi hamuutambui huu mkutano.
Mwabukusi ni mwanachama tu wa NCCR Mageuzi, sio kiongozi. Na kama mwanachama wa kawaida hana uwezo wa kuitisha mkutano. Mikutano yote inaitishwa na makatibu wa maeneo husika. Katika jimbo, katika wilaya ni katibu wa wilaya au katibu wa jimbo. Kwa hiyo kama huu mkutano uliitishwa na Mwabukusi vile vile sio sahihi. Na ninachosisitiza ni kwamba tungetakiwa tupewe habari kama chama makao makuu, tujue nini kinaendelea. Kuhusu nini tutafanya, sisi tumeshasema kwamba tutakaa, tutatafakari, lakini hatua za awali tumetoa maagizo kwamba hatupendi wala hatutarajii kiongozi mwingine yoyote wa NCCR Mageuzi aitishe mkutano bila kuiarifu makao makuu, na tumesema kwamba yeyote anataka kufanya mkutano kwa sasa lazima apate kibali cha makao makuu ya NCCR, kwa sababu tunaona inawezekana kuna watu wanataka kufanya mikutano yao kwa kutumia kivuli cha chama chetu, na sisi hatupendi kuona hilo linaendelea bila kujua hicho kikundi kina dhamira gani, kinafanya nini na vitu kama hivyo. Unajua haya mambo yana taratibu, yana kanuni zake na hivyo. Kwa hiyo sisi tungependa hizo kanuni na taratibu tuzifuate, na kama sisi tunadai katiba ya nchi, vile vile lazima tuheshimu katiba za vyama vyetu. Katiba za vyama vyetu vina utaratibu wa kuitisha mikutano. Kwa nini tusiheshimu katiba za vyama vyetu wakati hata mikutano yenyewe ina malengo ya kudai katiba ya nchi? Kabla hatujaheshimu katiba ya nchi, basi tuwe na busara ya kudai, ya kuheshimu katiba za taasisi zile ambazo sisi wenyewe tunazitumikia.
Plus 255 front page.
Sasa hao ni viongozi wa chama ndio wana clarify.
Wa chama. Hivi 30 ni makamu mwenyekiti wa chama.
Makamu mwenyekiti.
Kwa mujibu wake anaonyesha kabisa hawana taarifa za mkutano huo, si ndio?
Maanake chama hakina taarifa.
Kwa hiyo hapo mawili, tuongee na Mwabukusi au kamanda ili tufahamu, kwa sababu barua si huwa inaenda kwa kamanda ili tupate nini kipo.
Sasa tutamwambia Korumba Alibabas. Korumba ameshaongea na Mwabukusi. Ipo Global TV, kaisikilize yote. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kujua kibali kiliombwa hakikuombwa na kibali kilitoka wapi.
Kilitoka wapi? Umeelewa? Kwa sababu unajua mpaka mkutano unaanza watu wanakuja, maana yake ule mkutano ulitangazwa, si ndio?
Ndio. Na walikuwa wanatangaza kupitia tunaita nini?
Na mkutano ukitangazwa maana yake wana kibali, si ndio?
Walikuwa wanatangaza kupitia nyimbo za Chadema. Mbona hiyo
Yaani kwa maana ya PA.
Yaani ile PA, si ndio?
mbona hilo hamsemi?
Hiyo imeenda.
Bana, sasa nipeleke tukaagize magari Swahiba.
Ndio.
Baada ya hapo tutaenda, kuna sakata moja limeibuka hapa.